Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Kama unavyoona ni baraza la wazee kutoka Lamu, hao wanajitayarisha kuzungumzia suala zima la Muguka. Ndugu zangu watazamaji, najua wako baadhi yetu wamekufa moyo kusikia rais au kumsikia rais amewasapoti wale wenye biashara ya Muguka, lakini hivi ndivyo ilivyo. Hili si jambo la kutugutusha sisi, kwa sababu sisi tulivyoambiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kazi yetu ni kufikisha ule ujumbe, wama alaina illa albala. Kwa hivyo ikisha kuwa tumeweza kufikisha ujumbe, sasa ikiwa yatauzwa, hayatouzwa, yatapigwa marufuku, hayatopigwa marufuku, hiyo si kazi yetu. Kazi yetu sisi ni kufikisha ujumbe na kuwafahamisha wale wauzaji kuwa jambo hili ni jambo la makosa, kueneza sumu kwa jamii wa bila hasi kwa watoto wadogo. Kwa hivyo sisi hatujakufa moyo, bali tutaendelea kupinga ovu hili na maovu yote yale ambayo yametukabili sisi au yameikabili jamii yetu. Tuona si tu ni baraza la wazee peke yake, bali pia tuko na mawakili hapo, tuko na madaktari na tuko hata na mashuara. Kwa hivyo ni baraza la nguvu hili ambalo limeweza leo au limekusudia leo kutaka kutoa sauti yao kuhusu uovu wa Muguka. Ni matayarisho hayo, makameraman hao kama mnavyoona wanajitayarisha kuchukua sauti za wazee wetu wa kutoka Lamu. Kwa hivyo na imani kila mmoja hapo ana hamu kutaka kusikia kutazungumzwa nini. Mazungumzo ni hayo hayo kuhusu Muguka. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, tayari eh? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tuko hapa sisi kama baraza la wazee la Wabajuni Lamu, Mombasa na Kenya na ulimwengu mzima. Sisi tuko hapa kwanza, nataka kuambia wale magavana ambao waliokuwa pamoja kuhusu masala ya Muguka wajue kuwa wao wako chini ya wananchi na sauti ya wananchi ni sauti ya Mungu. Kwa hivyo wasifanye wasiwasi wowote, sisi tuko pamoja na wao. Jambo la pili nataka kuambia kuwa wakati wa kutishana umekwisha. Leo wameweza kwenda kuvamia ofisi ya mstahiki Governor Abdulswamad Shariff Nassir katika ofisi yake ya Radio Rahma. Kwa hivyo tutamwambia huyo aliyemtuma, wakati umekwisha wa kutishana. Sisi tutasonga mbele na tutazungumza, tutamwambia rais, rais yeye si above the law. Tutamwambia kuwa hii nchi imeundwa na katiba, na katiba yasema kuwa ni lazima koti ndio final. Kwa hivyo aache koti iamue, na sisi koti itakavyokuamua sisi tutasonga mbele mpaka Supreme, mpaka tutaenda koti kuu. Kitu ambacho nawaambia sisi kama jamii ya Wapwani tutahakikisha Muguka hautaingia ndani ya mji wetu wa Pwani. Hatutoweza sisi kuuziwa sumu kisha sisi tupeleke uchumi kwao. Mimi nashangaa na kuwa tuna mtu ambaye tuambiwa kuwa yeye ameokoka leo, kuwa yeye afadhali yule ambaye ni mlevi kushinda yeye huyo aliokoka. Kwa hivyo twasema hili jambo hatutoweza kurudi nyuma, tutasonga mbele mpaka tujue yatakuwa vipi inshallah.
Karibu. Nitakupa sauti yako. Wasemaje? Wasemaje?
Hatutaki muguka.
Hamutaki?
Mpaka watoto wa class 2 wanakula muguka, hiyo ni nini sasa? Ni boma gani yajengwa na watoto wadogo kula muguka?
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.